Sikia Kabaka wameishiwa pawa, Makoro pawa, wakaishiwa pawa, walikuwa wanajua kaondoka. Sasa huyu mtoto mrefu Mzize tarehe 16 anawaweka, niweke hadi hii hapa, niweke hadi tarehe 16 Simba kinifunga hii hapa, Nyamonge, Nyamonge support.
Sawa. Ehe. Weka weka.
Ladies and gentlemen, William yuko wapi? Nasema hivi, tarehe 16 kikosi cha bilioni 100 kikifungwa cha bilioni 100, naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope, wachukue ile ya kuchomelea ile ya kuchomelea ile, Brrr, walifanya hivi meno hivi, alafu waweke kwenye meno, Grrrr, kwenye masikio, Grrrr.
Ogopi wewe.
Hilo swala serikali yetu tukufu inayotuletea amani, mpaka leo tuna amani, una amani, tuna amani. Ikisikia hilo swala Baba Rabiati, washabiki wa Simba wamemchomelea kisa wamechukua ngao ya hisani. Hilo swala serikali esiingilie. Tena pesa zikeni huyo mtu. Kama kikosi cha bilioni 1, bilioni 100 kitafungwa.
Bwana, kuna mwamba anaitwa Neo Maema akushtui.
Ndugu mwandishi wa habari, wa uhai utaenda motoni. Acha kuwapa moyo na kusikia. Yule ni mbovu wa shabiki. Wachezaji wa Simba wana simu za mkopo, ni wabovu, wanaumwa, wana mataifodi. Tofautisha raia na wachezaji. Wachezaji wako Yanga, Simba kuna raia. Wewe ni raia, mimi ni raia, huyu ni raia, ndio waliosajiliwa. Haya, walikuja na Ateba. Oh, Ateba, Ateba yuko wapi? Wamefukuza, kaja kanenepa kama JB. Mkwala limeshatepetwa.
Wewe Mukwala akushtui, kipindi cha pili kaingia tukatupia.
Dada, Mkwala namfananisha na Ngasa. Ni bora hata amweke JB. Mkwala ni mbovu, ana vidonda vya tumbo, virefu na dondoka dondoka. Ndugu mwandishi wa habari, Konta Bara au nikikwambia Mzize alikimbia kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba. Huyo ni Mzize. Narudia tena, mguu mmoja wa Mzize sasa kikosi chote cha Masi.
Nabi Kamara anacheza nafasi tatu pale kwenye kikosi cha Simba.
Dada, kipa yule wa Simba ni mbovu. Mabeki wanamlinda kidogo, lakini ni mbovu. Uwezo ukamngaisha na namba moja wa Yanga. Dige, Dige, Diara Mdakaradi. Utaniambia nini? Yanga tunayo, tunatamba nayo. Mwenyezi Mungu, naomba kikosi cha bilioni 100 anaokiongoza GSM hawa na hela kuliko vyote. La mwisho, watu wa Kariakoo nani?
Haji Manara.
Watu wa Kariakoo, Mungu alivyoumba viumbe alishasema wewe Haji Manara, utake usitake, lazima utakuwa diwani ni ngazi ya kwanza, utaenda ubunge ngazi ya pili, na utakuwa rais. Mkimkosa Haji Manara, basi huyu Haji Manara kwenye kwapa huku Mungu kamtia muhuri, bu, nenda uwe diwani Kariakoo. Yaani nakwambia Haji Manara akiwa diwani Kariakoo, watu wataenjoy. Yule ana akili za kuongoza. Manara Kariakoo mtampata, na mimi nakuja kumpigia kura. Narudieni tena, Haji Manara pale Kariakoo akiipata Kariakoo inaenda kwa Barcelona.
Umemzungumza Musa Kamara kwamba kiwango chake kimeshuka. Kuna mtu anaitwa Yakubu Suleimani na huenda akawa Tanzania wani.
Yule wa Simba mpya. Narudia tena, Mwenyezi Mungu siku ya mwisho.